Kusini mwa Tanzania tunaambiwa kwamba kufuatia kuwepo kwa mpango wa utetezi na utoaji wa elimu ya kupambana na uhalifu wa misitu kwa kushirikishwaji na uwajibikaji wa jamii katika usimamizi wa misitu, jitihada zimeanza kuonekana kwa jamii kunufaika na misitu yao ya vijijini. Mpango huo uliolenga kuleta mageuzi ya kiuchumi wananchi wa kijiji cha Nanjilinji wilayani Kilwa kupitia misitu yao. Tayari kwa mwaka 2015 tunahabarishwa kuwa kijiji kimewezesha kuchangia wajawazito 130 kuchangiwa gharama za uzazi, huku wanafunzi wa shule za msingi wakiwezeshwa sare za shule, ujenzi wa shule na soko kupitia mapato ya misitu. Taarifa yake Ahmed Abdulaziz Ahmed kutoka huko Lindi inasomwa studio.
Hayo yamebainika katika programu ya kampeni ya Mama Misitu Tumerithi Tuwarithishe inayolenga kuboresha utawala wa misitu na kukuza matumizi endelevu ili jamii inufaike na misitu inayofadhiliwa na mashirika mbalimbali ikiwemo serikali ya Finland. Akibainisha baadhi ya mafanikio ya kijiji hicho kupitia mapato ya misitu, katibu wa kamati ya maliasili ya uhifadhi wa misitu wa Nanjilinji amemshukuru mkuu wa mkoa wa Lindi kutoa siku 10 kwa wakulima wa ufuta kutoka misitu ya hifadhi. Pia amebainisha changamoto wanazokumbana nazo kufuatia ongezeko la uharibifu wa misitu kwa kilimo na uvunaji haramu.
Sisi kubwa tunazozipata pale kwanza ni kuvunwa kwa ile miti, kwa sababu sisi tumehifadhi msitu ili tuweze kupata kwanza tupate mvua. Umeona bwana, msitu utapokuwa unatoweka sasa kwenye eneo lile, maana mvua zitakuwa adimu kuzipata.
Kwa upande wake, meneja wa kampeni ya Mama Misitu inayoratibiwa na Jumuiko la Maliasili Tanzania TNRF, Gwamaka Mwakanjala, akiwa na timu ya wanahabari alieleza jinsi hali ya uharibifu huku akishikwa na mshangao.
Labda kikubwa ni kwamba kwa sababu tunaona kwamba TFS kama wakala wa serikali katika usimamizi wa misitu kwamba inakusanya mapato mengi, na hata wao wenyewe wanakiri kwamba mapato yanakusanywa ni mengi na yanaweza kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi wadau wa misitu kuona kwamba zile pesa zinazokusanywa zinarudi kusimamia misitu, hasa hii misitu ambayo inasimamiwa kwa pamoja.
Kwa upande wao, baadhi ya wanakijiji wa Wananjilinji ambao wamenufaika na mapato ya msitu huo hawakusita kuhimiza ulinzi wa msitu huo, ikiwemo uharibifu unaofanywa kutokana na uvamizi wa wakulima.
Mimi kati ya mmoja wazazi waliopata 50,000. Tunashukuru sana kijiji kwa kutengea hela hizo, na tuna siku hela hizo tukipata tunanunua vifaa vya uzazi.
Linazungumziwa, lakini mpango huo bado. Tutakuwa na mipango mingi. Sasa hivi tu ni mipango michache tu ambayo tumefanya, kama vile kujenga shule ya msingi. Tunategemea baadaye hata kama sekondari tujenge. Vile vile tunategemea tunasaidiaje wazee.
Chini ya sheria ya misitu ya mwaka 2002, jamii imeweza kulinda na kuhifadhi misitu ambapo zaidi ya hekta milioni 2 zimesimamiwa na serikali za kijiji, huku kamati ya maliasili pamoja na afisa misitu wilaya utambua na kuweka alama miti yenye ukubwa wa uvunaji. Fauzia Yusuf, Channel 10.